Mtazamaji, TAKUKURU TV imekuwa ikikuletea mfululizo wa makala kuhusu miradi ya maendeleo inayotekelezwa sehemu mbalimbali hapa nchini. Makala hii inaletwa kwako ili kukuelimisha juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wewe mtazamaji ni shahidi wa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika eneo lako. Ndiyo, ni muhimu na ni wajibu wako kama mwananchi kupata taarifa na kufuatilia, lakini pia kushiriki katika utekelezaji wa miradi hii, kwani miradi hii inalenga maendeleo yako. Tupo hapa katika halmashauri ya MANISPAA ya Mpanda iliyopo mkoani Katavi. Hebu tuangazie baadhi ya miradi iliyotekelezwa mwaka wa fedha 2021-2022.
MANISPAA ya Mpanda yenyewe ilianza mwaka 2015 kunakuwa manispaa, na yenyewe ina ukubwa wa kilomita za mraba 606 tu. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2012, manispaa hii ilikuwa na watu 118,150. Shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika katika MANISPAA ya Mpanda ni kilimo. Imechukuliwa kwa kiasi kikubwa ni kilimo, lakini bado wapo wafugaji katika baadhi ya maeneo. Na kilimo hiki ni cha mazao ya mpunga inaongoza, mazao ya mahindi, alizeti ikiwemo, lakini kuna mazao ya biashara ambayo tumeanzisha ya kimkakati, mazao ya korosho. Kwa mwaka uliopita sisi MANISPAA ya Mpanda tumeweza kutumia shilingi bilioni 5.9 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Miradi mbalimbali imetekelezwa katika maeneo mbalimbali, na kati ya hizo shilingi bilioni 1 karibu na milioni 900 zimeenda katika idara ya afya, ambako tumeweza kutekeleza kituo cha afya Kakese ambacho kimeshakamilika tayari kwa milioni 500, Mwamkulu ambako pia tulipokea milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya, awamu ya kwanza milioni 250 na ya pili pia milioni 250, na sasa OPD, yani jengo la wagonjwa wa nje limeshakamilika, maabara imeshakamilika, jengo la upasuaji na kina mama na lenyewe pia liko umaliziaji, pamoja na jengo la kufulia. Hiyo ni sehemu mbili. Lakini kana kwamba itoshi, bado tulipokea milioni 150 kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati tatu ambazo kwa kweli ziko katika maeneo ambayo yalikuwa na uhitaji halisi, na wananchi wamefurahi kupata zahanati hizi za Derif, Manga pamoja na eneo moja linaitwa Kawalioa. Zahanati zote hizi zimekamilika na bado wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo. Lakini pamoja na kuwepo hizi bado tulipokea milioni 300 na miradi yote hiyo iko katika viwango vizuri. Lakini sambamba na hilo bado tumepokea milioni 250 zingine kutoka serikali kuu kwa ajili ya za kituo cha afya pia cha Kazima ambacho na chenyewe kiko hatua ya umaliziaji. Hii yote ni katika idara ya afya. Pia namna gani TAKUKURU ambapo wamekuwa karibu na miradi hii, kwamba imekuwa karibu kila wakati. Ukiacha swala la wao kufuatilia kama kufuatilia, lakini wanatamani na tunawapatia taarifa za mipango kazi yetu ya utekelezaji wa miradi hii katika maeneo yetu. Aidha, ushirikishwaji wa wananchi katika miradi yote hii ya afya upo vizuri, kwa maana kwamba mradi unatambulishwa katika ngazi ya jamii na kufahamu kwamba kitu gani kinaenda kufanywa katika eneo letu. Mheshimiwa Rais kupitia bunge lake tukufu kwa halmashauri ya MANISPAA ya Mpanda tumeweza pia kuruhusiwa kutumia milioni 400 kujenga kituo cha afya Msemulwa. Kiko hatua mzuri, OPD imeshakamilika, maabara tayari na operations, amini kufanyia kazi zimeshaanza kufanya kazi bila kusubiri kwamba sijui ni upasuaji na nini, lakini tumeanza zile kazi ambazo zinaruhusu katika kituo hicho. Upande wa elimu nako pia tumetumia zaidi ya bilioni 3 mwaka jana. Bilioni 3 upande wa elimu, ikiwepo zile pesa za Uviko 19 ambazo tulipokea bilioni 1.2 na ikajenga madarasa 59. Haijawahi kutokea, ili tuokoa kuhakikisha kwamba watoto wa kidato cha kwanza wanaingia katika madarasa hayo kwa uhuru kabisa, sambamba na kukabiliana na Uviko.
Lakini na kati ya madarasa haya, madarasa 48 yalikuwa ya sekondari na 11 ni shule ambazo zilikuwa shikizi na sasa hivi zimeshafunguliwa. Licha ya hizo pia tulikuwa na milioni 300 kutoka serikali kuu ambazo ziliwezesha kujenga madarasa mengi, lakini licha ya hiyo bado tulipokea zaidi ya milioni 900 za elimu bure. Tuendelee kuishukuru serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba pamoja na kutoa elimu bure kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, mwaka huu tena ametuongezea kwamba kidato cha tano na cha sita nayo pia wanapata bure. Kwa hiyo zaidi ya milioni 900 tulipokea katika manispaa ya Mpanda kwa ajili ya kuendeshea elimu bure. Sambamba na hilo, bado TASAF tulipokea zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya kuwezesha kaya maskini, na hivyo basi na wao kuwa na uwezo wa kuwapeleka watoto wao kliniki, lakini kuwasomesha watoto wao katika nyanja mbalimbali za elimu. Zaidi ya hiyo, tuliweza kupokea pia pesa za wafadhili mbalimbali SEQUIP. SEQUIP nayo kupitia elimu tuliweza kupokea milioni 940, ambapo tumeenda kuondoa umbali kwa wanafunzi wa sekondari ya Kakese kwa kata moja ya Kakese Mbugani, lakini pia Kawaliwa pia tumepata sekondari hiyo moja, ambapo kwa awamu ya kwanza tuliingiziwa hizi milioni 940 kwa mgawanyo wa sawa kwa sawa shule zote mbili, ambazo kwa sasa hivi majengo yote yako katika hatua mengine yamekamilika na mengine hatua ya umaliziaji. Pamoja na kufanya kazi zote hizo, bado ofisi ya TAKUKURU imekuwa karibu sambamba na sisi kuhakikisha kwamba miradi inayotekelezwa inatekelezwa kwa uadilifu mkubwa bila kuharibu ile value for money, yani thamani ya pesa inakwenda sambamba.
Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Cassian Mwamwezi, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Rungwa iliyopo katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Tunafurahia sana ujenzi wa hivi vyumba vinne vya madarasa kwa sababu shule hii ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Mahitaji ya vyumba ya madarasa hapa ni vyumba 33. Na kabla ya mradi huu maana yake tulikuwa na vyumba 29. Mradi huu umekuja kukamilisha upungufu wa vyumba vya madarasa. Kwa vyumba vya madarasa Rungwa tuko vizuri kwa kupitia hizi fedha ambazo tunaamini ni nguvu kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunatoa shukrani kwa wananchi wa kata ya Kazima ambao kwa kweli nguvu zao za kubeba mawe, kubeba mchanga na kifusi vimesaidia jengo hili kuisha kwa wakati na kwa gharama nafuu. Na nahamasisha utunzaji wa haya majengo ili yawe kwa manufaa kwa vizazi vingi na vingi. Wanafunzi wote wataotumia majengo haya mapya na yatakayojengwa wahakikishe kuwa wanatumia na wanayatunza kwa ajili ya manufaa ya wadogo zao. Lakini pia ujenzi wa miundombinu ya serikali unahitaji uadilifu wa asilimia kubwa sana. Bila uadilifu majengo haya hayawezi kuisha. Mchakato unaanza kutoka kwenye utafutaji wa fedha zenyewe. Serikali inatafuta fedha kutoka maeneo mbalimbali, lakini baada ya fedha kutafutwa zinapelekwa kwenye maeneo yenye mahitaji kama sisi tulivyokuwa wahitaji. Sasa wale wahitaji pia na wenyewe wana michakato ya manunuzi mpaka kukamilisha kwa jengo. Kwa hiyo utakuta mchakato mzima wa kutafuta fedha unahitaji uadilifu kuanzia ngazi ya taifa mpaka sisi watumiaji wa huku chini. Kwa hiyo wote tukiwa waadilifu, kwa maana kwamba uadilifu uendane pia na uzalendo, tutamani maendeleo ya nchi, tuwa nchi kwanza, alafu vitu vingine viwe baadaye. Tuwafundishe watoto wetu, tufundishe watumishi wa umma wote ambao wanasimamia hii miradi wawe waadilifu na wenye uzalendo. Na ngazi zote tuwe waadilifu katika miradi ya umma, naamini itafika pazuri, na uadilifu uendane pia pamoja na kuithamini na kuitunza.
Kwa majina naitwa Daktari Paulo Swakara, mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Niseme tu manispaa ya Mpanda tangu kuumbwa kwa hii dunia ilikuwa na vituo vya afya viwili tu, ambacho ni hiki cha Town Clinic pamoja na kile cha Ilembo. Lakini kwa sasa tunaishukuru serikali kwa kuamua kujenga vituo vya afya vitatu ambavyo viko katika hatua mbalimbali vikielekea kukamilika. Lakini leo tunaongelea kituo hiki sasa ambacho kilikuwepo hapo toka awali cha Town Clinic, na sasa kimekarabatiwa kwa kutumia fedha ambayo imetoka serikali kuu Tanzania shilingi milioni 100, lakini fedha nyingine imetokana na halmashauri yenyewe milioni 46 pamoja na nguvu za wananchi ambazo zina Fikia milioni 9 na laki 1. Kwa hiyo jumla umegharimu Tanzania shilingi milioni 155 na shilingi laki 1. Mradi huu utakuwa mkombozi mkubwa. Ukiangalia mazingira kwa haraka haraka, kabla ya jengo hili tulikuwa na jengo moja dogo ambalo kwanza ni jengo la zamani linatoka mwaka 1973, lakini huduma nyingi zilikuwa ziko congested, huwezi kujua wapi ni wapi. Lakini serikali kwa kuona umuhimu wa kituo hiki sasa imeamua kuikarabati kwa kujenga OPD hii kubwa na ya kisasa ambayo imekamilika ikiwa na kila kitu ndani kwa Tanzania ya milioni 152. Kwa hiyo tunaamini tumepanua huduma na wananchi wetu sasa watapata huduma hii kwa haraka lakini kwa usalama zaidi.
Kwa majina anaitwa Fidex Filimoni, ni mwenyekiti wa kikundi cha Kusakizya. Hapa sehemu mliopo ni eneo la Sido, mtaa wa viwanda. Sisi ni kikundi ni vijana ambao tuliwezeshwa na halmashauri kupata mkopo kwa ajili ya kupata mashine hizi ili kuweza kujikimu kimaisha. Moja ya faida tulioipata katika kupitia hii miradi, mojawapo ni sisi vijana kupata ajira ya moja kwa moja.
Kwa majina naitwa George Menasi, ni mhasibu katika kikundi cha Kusakizya. Kikundi chetu kina wanachama 10, kati ya hao vijana wanawake ni 3, wavulana ni 7. Tunajishughulisha na usindikaji wa mafuta ya alizeti. Awamu ya kwanza tulikuwa na mtaji wa kwetu sisi wenyewe kama vijana ambao tulianza na milioni 7. Ilipofikia 2021 tulienda kuomba mkopo halmashauri, tukafanikisha kupata mkopo milioni 11 na laki 4. Baada hapo tulianza usindikaji. Kufikia mwaka 2022 tarehe 8 tulienda kuomba mkopo wa milioni 40 baada ya kurejesha mkopo wa awamu ya kwanza vizuri. Tunaishukuru serikali iliona mafanikio yetu ya awamu ya kwanza ikaamua kutukopesha mkopo wa awamu ya pili wa shilingi milioni 40 ambayo ilitumika kuchukulia mashine kubwa kuzidi awamu ya kwanza, na pesa nyingine tumechukulia malighafi gunia 300, na nyingine ilitumika kuchukulia vifungashio ambavyo vya lita 1, lita 2 na 3 na lita 5 na vifungashio vya lita 20.
Mtazamaji, TAKUKURU hufanya ufuatiliaji wa fedha za miradi ya maendeleo kwa lengo la kuongeza uwazi na uwajibikaji katika utekelezaji wa miradi hii, lakini pia kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa ubora na ufanisi. TAKUKURU TV imeongea na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi.
Mimi naitwa Faustin Maijo, ni kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi. Majukumu yetu makubwa ni matatu. Jukumu la kwanza la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kutoa elimu kwa jamii ili waweze kuelewa madhara ya rushwa na wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini jukumu la pili la taasisi hii ni kuzuia rushwa. Kuzuia ni neno pana sana ambalo linasaidia katika kudhibiti vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Na hili liko katika eneo pana sana ambalo linahusika pia katika miradi inayokuwa inatekelezwa katika maeneo mbalimbali ya maeneo yetu na wilaya zetu. Kwa hiyo kazi kubwa ya kuzuia ni kuangalia tatizo na kulidhibiti kabla halijatokea. Kwa hiyo katika maeneo ya kusimamia miradi pia tunazuia ili miradi ile iweze kuwa na ubora inapokuwa inatekelezwa katika maeneo ambayo inakuwa imeletewa fedha, miradi ile iwe na ubora, lakini pia thamani ya pesa iweze kuonekana kulingana na ule mradi. Yaani pesa zisiishie mifukoni mwa watu fulani wachache wabadhirifu, lengo kuwa liweze kutimiza yale ambayo yamekusudiwa katika ule mradi husika ambao unakuwa umeletewa pesa hizo. Jukumu la tatu la TAKUKURU ni kupambana na rushwa. Katika eneo la kupambana linahusisha mambo mawili ambayo ni mashtaka pamoja na uchunguzi. Katika eneo hili la kupambana ndio linahusisha maeneo mengi ya vifungu vya sheria ambayo iko katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambayo sasa inahusisha zaidi eneo la uchunguzi. Ni maeneo ambayo unaweza kukuta kosa limeshatendeka ambazo linakuwa linahusisha makosa mbalimbali yakiwemo ya uhujumu uchumi, makosa ya rushwa, matumizi mabaya ya mamlaka, Ufujaji, ubadhirifu, uchepushaji, kula njama, rushwa za ngono pamoja na makosa mengine ambayo wahusika katika eneo mbalimbali au katika idara mbalimbali wanaweza kuwa wameyatenda, na makosa yale sasa yanapofikia hatua ya uchunguzi, na mwisho wa hatua ya uchunguzi huwa ni aidha hatua za kinidhamu au mashtaka ambao wahusika wanapelekwa katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazokuwa zimethibitika katika kukabiliana na makosa aliyoyafanya.
Wito wangu kwa kandarasi pamoja na watendaji ambao wako katika maeneo ya mradi, hasa kitu cha kwanza kabisa ni uwazi wa kila kitu kinachofanyika katika eneo lile. Lazima mradi wowote utambulishwe kwa jamii na jamii ifahamu kwamba ina kila sababu ya kuulinda huo mradi hadi mwisho. Kwa hiyo wito wangu ni kutoa kwa wananchi kwamba pindi mradi unapofika katika maeneo yao, moja, waufahamu na wawe nao karibu ili kuona mwenendo wake, na pale wanaponusa tu kwamba kuna kitu ambacho hakiendi vizuri ni kuripoti, aidha kupitia kwangu au kwa vyombo maalum ikiwemo TAKUKURU. Lakini wito wangu kwa watumishi ni kutekeleza majukumu yetu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu kama ambavyo serikali imetuamini, lakini na wananchi pia, kwa sababu tuko hapa tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan anakileta tena kwa nguvu zote, anakesha, basi sisi kama watumishi hatumwangushi, tunasimamia bila kukiuka taratibu za kazi zetu, sheria za kazi zetu, kanuni za kazi zetu, lakini na miongozo ambayo inatolewa katika kila miradi ambayo inakuja katika maeneo yetu kwa nia njema moja tu ya kuhakikisha kwamba huyu mwananchi anapata huduma iliyo sahihi kulingana na lengo la serikali yetu.
Naam, mtazamaji wa TAKUKURU TV, hayo ndiyo tuliyokuandalia kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Swali la kujiuliza ni umeshiriki vipi katika utekelezaji wa mradi ulio katika eneo unaloishi? Je, umeona vitendo vyenye viashiria vya rushwa katika mradi huo au miradi hiyo? Timiza wajibu wako wa kutoa taarifa TAKUKURU ili hatua za kuunusuru mradi huo zichukuliwe. Kila mmoja akisema kuzuia rushwa ni jukumu langu, basi tutadhibiti tatizo hilo ambalo ni kikwazo kwa maendeleo ya taifa letu. Kuzuia rushwa inawezekana, chukua hatua sasa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.